Yes, chimbo ni moja tu ambazo unaweza kuzipata exclusive kali kama ambayo nipo nayo kwa muda huu. Ni Voice Kitaa TV. Cha muhimu hakikisha kwamba umesubscribe. Lakini shout out na shukrani zangu nyingi ziwafikie wale wote ambao wameweza kusubscribe na kuweza kuendelea kutufuatilia kwa kupata habari kupitia Voice Kitaa TV. Sauti unayosikia Sport Lady Ray Kavishe. Ni kwamba leo niko hapa kukuhabarisha siri fulani hivi, kama ulikuwa hujui basi Mkongomani Papa Mwinyi Zahera aliyekuwa kocha wa Yanga basi aliweza kuomba msamaha ndani ya klabu yake ya Yanga, pamoja na kuwepo kwa mbwembwe nyingi za maneno ya kuwafedhehesha baadhi ya viongozi wa Yanga zilizokuwa zikitolewa na Mwinyi Zahera. Imebainika kuwa kocha huyo aliomba msamaha kiaina na mabosi wa timu hiyo. Zahera alifuta kazi na Yanga Jumanne iliyopita na uongozi huo kwa madai ya kutokuridhishwa na mwenendo wa ufundishaji wake ndani ya kikosi hicho, hasa baada ya kupoteza kwenye michezo miwili ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids. Kumbuka kwamba Yanga iliondolewa kunako michuano ya kombe la shirikisho baada ya kupigwa magoli 2-1 CCM Kirumba na baadaye kupigwa magoli 3-0 kule nchini Misri. Hivyo wakaondolewa kwenye mashindano wakiwa wametolewa kwa jumla ya magoli 5-1 na Pyramids FC. Baada ya hapo, Zahera alianza ratiba ya kuzunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari akizungumza mambo kibao, hususani na timu hiyo, hata yale ya siri. Alikuwa akiyatoa mambo yote ya siri kuhusiana na timu hiyo katika vyombo mbalimbali vya habari, na hii ilitokea ni mara baada ya yeye kutimuliwa ama kufungashiwa virago vyake ndani ya klabu ya Yanga. Akizungumza na Voice Kitaa TV, chanzo cha habari kilieleza kuwa kabla Zahera hajaondoka nchini kuelekea kule DR Congo kwenye majukumu ya timu ya taifa ambapo yeye ni kocha msaidizi, alilazimika kwenda kwenye ofisi za Yanga kuchukua barua yake ya kufutwa kazi na baadhi ya stahiki zake. Alipofika huko basi alikutana na mabosi wakubwa wa timu hiyo. Hapo ndipo akajikuta akiomba msamaha huku akiweka wazi kuwa alikuwa na mhemko baada ya kusitishwa kazi. Mimi namnukuu kile ambacho aliweza kukisema mtoa taarifa huyo. Zahera amepatikana ile mbaya kutumia mdomo wake kubwabwaja kwenye vipindi mbalimbali vya redio kabla hajaondoka, lakini mwisho wa siku amejikuta akiwa mdogo baada ya kutakiwa kwenda kuchukua stahiki zake makao makuu ya klabu. Akiwa hapo alikutana na baadhi ya mashabiki na wanachama na kujikuta wakimchunia, jambo lililosababisha aombe msamaha kwa kila mtu aliyemkuta klabuni hapo. Nakumbuka wakati anakuja alishushwa kwenye gari lake, lakini cha ajabu hali aliyoikuta sio kama zamani ambapo hali hiyo aliizoea kupokelewa kwa shangwe, lakini siku hiyo hakushobokewa, jambo lililomfanya ashtuke na kuanza kuomba msamaha. Maana wakati anafika ofisini alimkuta kaimu katibu mkuu Thabiti Kandoro. Pia alikutana na viongozi wengine mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa biashara na masoko Robert Kabea, Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wa klabu hiyo na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Hao wote aliwaomba msamaha kwa maneno aliyotoa, kisha wakaagana naye na kumpatia barua yake ya kumfuta kazi na mambo mengine yote. Kilisema chanzo hicho ambacho kilikuwemo eneo hilo la tukio siku hiyo ambapo Zahera alikuwa akipewa barua yake ya kufutwa kazi pamoja na stahiki zake alizokuwa akizidai klabuni hapo. Lakini cha kushangaza, alifika klabuni akiwa amechuniwa, alikadhalika basi hakushobokewa kama ambavyo aliweza kuzoea kabla ya yeye kufutwa kazi. Unaambiwa bana, mdomo unaponza. Hata kama ameondoka basi alitakiwa aondoke vizuri, lakini sio kuzunguka kila media na kuanza kutoa maneno ya hapa na pale. Lakini kwa wakati huo huo Yanga wanazidi kuneemeka. Unaambiwa kwamba timu ya Yanga imepokea kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa wadhamini wa kampuni ya GSM, ikiwa ni sehemu ya kuwapa motisha baada ya kuifunga Ndanda Football Club kwa bao 1-0 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona hapo Ijumaa Novemba 8, 2019. Patrick Sibomana ndiye aliibuka shujaa kwa kufunga bao moja la ushindi kwa Yanga dhidi ya Ndanda kwenye mchezo wa ligi kuu, huku Yanga ikiwa chini ya kaimu kocha mkuu Boniface Mkwasa na msaidizi wake Saidi Maulidi baada ya kumtimua Mwinyi Zahera. Yanga iliwalazimisha wasubiri mpaka dakika ya 75 kushinda mchezo huo mara baada ya Sibomana kupachika bao hilo kwa mpira wa adhabu akiwa nje kidogo ya 18 ambao ulizama jumla ndani ya nyavu za lango la Ndanda Football Club. Ushindi huo unaifanya Yanga kufikisha jumla ya pointi 10 ikiwa imecheza mechi 5, imeshinda 2 na imetoa sare 3 na kupoteza michezo mmoja mbele ya Ruvu Shooting. Kabla ya mechi hiyo juzi, basi GSM ilitoa ahadi ya kuipa Yanga shilingi milioni 10 endapo itashinda mechi hiyo na wanakuchere, jambo ambalo Yanga wametekeleza hiyo kukabidhiwa zawadi hiyo. E bwana, ndo kama hivyo GSM wameweza kufanya hivyo kwa michezo yote ambayo Yanga imeweza kushinda, ikiwa ni pamoja na ule wa Coastal Union mbao pamoja na huu hapa wa Ndanda uliopigwa siku ya Ijumaa, ambapo Patrick Sibomana dakika 75 basi aliweza kutumia mpira wa adhabu vizuri na kuweza kuwafunga wanakuchele Ndanda Football Club. Sasa kupitia hayo wameendeleza kuchukua pointi 3, japokuwa hawana ule moto ambao Yanga unatakiwa kuwa nao. Tumezoea kuona wanafunga magoli mawili, matatu, manne na kuendelea, lakini tangia ligi imeanza hawajaweza kushinda ushindi wa zaidi ya goli 1-0 katika michezo ambayo wameweza kushinda. Mchezo waliopata bao nyingi ulikuwa ni mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, japokuwa walitoka sare, lakini ilikuwa ni sare ya mabao 3-3. Kwa hivyo ndivyo ambavyo kocha mkuu ama kaimu kocha wa Yanga, hapa namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, ambaye ameweza kukaimu nafasi ya Mwinyi Zahera. Ndivyo ambavyo ameweza kuanza mechi yake ya kwanza, ameipiga kule Nangwanda Sijaona na ameweza kupata ushindi, japokuwa ni ushindi wa mbinde na ushindi mwembamba, lakini mwisho wa siku pointi 3 wameweza kuondoka nazo wakiwa chini ya kocha mpya ambaye atakaimu nafasi hiyo kwa muda mchache mpaka ambapo atatangazwa kocha mkuu wa timu hiyo. Ni mwanzo mzuri kwa Master Boniface Mkwasa, kwani ameweza kuanza na ushindi. Endapo angeanza kwa kufungwa ama kudraw, tungesema ulikuwa ni ugeni, bado hajaizoea timu, lakini ukweli ni kwamba Mkwasa alikwisha kukinoa kikosi hicho kwa kuwa kocha mkuu, lakini pia alikwisha kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo kabla ya yeye kuweza kuondoka na kuendelea na majukumu mengine. Pia alishawahi kuwa mchezaji wa timu hiyo, kwa hivyo ana mapenzi makubwa na klabu ya Yanga kwa kuwa ni mwanafamilia. Kwa hivyo tunaamini atafanya makubwa. Mkwasa aliondoka vizuri katika klabu ya Yanga, ndiyo maana mpaka leo hii ameweza kuaminika na kuja kukaimu nafasi ya Mwinyi Zahera. Lakini tumeona Papa Mwinyi Zahera, kama ambavyo umenisikia nimekuletea hapo, aliweza kuondoka vibaya. Amezunguka media karibu zote hapa nchini Tanzania. Kwa baadhi ya media hajafika kwa kukataliwa kwa kile kinachoaminika kwamba halikuwa hana jipya. Kwa hivyo kwa media zilizomwamini walimkaribisha. Amepita media nyingi nyingi, kwa hivyo alichoweza kukiongelea basi akikuwafurahisha wanayanga, sio shabiki wala sio kiongozi.
Amefika kwenda kuchukua stake zake, amekuta watu hawana uchangamfu, wamemchunia na mambo mengine, kitu kilichompelekea aweze kuomba msamaha. Sasa sijui msamaha wake umekubalika kwa dhati ama kwa shingo upande. Hiyo ndiyo Yanga bana. Ushindi umeusikia, nimekuletea hapo dhidi ya Ndanda na kocha msaidizi ama aliyekaimu nafasi ya Mwinyi Zahera, ndo hivyo ameweza kuanza vizuri. Ligi imesimama, tunapisha ratiba za FIFA kuelekea kwa michezo miwili ya AFCON. Kuelekea AFCON ambao mchezo wa kwanza basi Tanzania watacheza dhidi ya Guinea ambapo itakuwa ni Novemba 15 siku ya Ijumaa, lakini mchezo wao wa pili wataenda Libya kukipiga na Libya. Mchezo wa pili utakuwa ni siku ya tarehe 19, sio mbali kutoka mchezo wao wa kwanza. Watakapomaliza basi timu zitarejea na kuweza kuendeleza kile kinachotakiwa katika ligi kuu Tanzania bara. Hiyo hapo ni Yanga, nimekuletea baadhi ambao umeyasikia exclusive ndani ya Voice Kitaa TV. Mwinyi Zahera ameomba msamaha kama ulikuwa hujui, na mbwembwe zote ambazo ameweza kuzifanya katika media tofauti tofauti. Lakini pia kumbuka Yanga umepewa milioni 10 na GSM, ambapo ndiyo ahadi yao kwamba kila mchezo watakaoushinda watakuwa wanapata kitita cha shilingi milioni 10, ikiwa ni chini ya kocha mpya ambaye anakaimu nafasi mpaka kutangazwa kwa mkuu ama kocha mkuu. Hebu niachie maoni yako kwa kile ambacho amekifanya Zahera, lakini pia kwa kile ambacho GSM wameweza kukifanya kuweza kuwapa Yanga milioni 10, wanazistahili ama bado wanatakiwa waongeze juhudi? Lakini pia unamzungumziaje Master Boniface Mkwasa kwa alivyoanza tena akiwa ugenini, ameanza vizuri ama ni vipi? Tuipe Yanga nafasi, tunaamini kwamba mapinduzi yatatokea. Ligi imenoga, wengi wanailaumu Simba kwa kudraw, lakini ukweli ni kwamba utamu wa ligi ndio huo. Hatutakiwi kukariri kwamba Simba inachukua ubingwa, Yanga inachukua ubingwa. Sasa hivi tunaona Lipuli wapo katika moto mkali. Tanzania Prison ndio usipime, lakini Namungo kama ambavyo unawaona. Kwa hivyo sasa hivi ni ngumu sana kuweza kutabiri kwamba ni nani atachukua ubingwa huu. Lawama za kuwalaumu Yanga Simba embu ziachwe ili ligi iweze kunoga kama ya wenzetu kule England waliweza kuchukua takriban mechi karibu mbili za mwisho kuweza hawajajua kabisa mshindi atakuwa ni nani mpaka wanapiga mechi ya mwisho Liverpool na Manchester City, ndipo wakaweza kujua ni nani ni nani na nani atachukua ubingwa. Na ndio ligi ambayo tunaitaka Tanzania kwa msimu huu wa 2019 2020. Tusikariri kikosi kipana, tusikariri ubora wa timu. Kila timu ni bora na ndio maana ipo ligi kuu Tanzania bara. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section, then sisi tutapita nao live kabisa. Sport Lady Ray Kavishe kwa niaba ya Johnny Martini, mimi nikwambie tukaa na sisi kwa exclusive nyingine kutokea viwanjani. Bye bye.